E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GIGYMONEY. Nimetoka kuletea video kadha wa kadha za GIGYMONEY akijifyatua kwamba bwana, ile video chafu ambayo Mange Kimambi ikaweza kuivujisha kwenye app yake huko na inasambaa sana kwa watu wengi, wamekwisha kuitazama mitandaoni huku inasambaa sana. GIGYMONEY akawa anaonesha kutojali. GIGYMONEY akawa anaonesha kwamba yuko normal, yuko comfortable na anasema kwamba ametoa kama zawadi hiyo video na watu waende wakaiangalia kwa wingi. Lakini pia anasema kwamba mastaa wengi wa hapa mjini wanajiuza na nini, kwa hiyo yeye sio kwamba eti ndo wa kwanza kufanya hizo vitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wanaamini kwamba GIGYMONEY bwana yuko sawa, yani kwamba hicho kitu hata kimuaffect kabisa. Lakini nikawa nasema huenda anatumia hiyo njia ili kupoteza hii trending, lakini sasa imekuwa ni vice versa. Kila ambacho tunakifikiria kwamba bwana GIGYMONEY labda yuko sawa, labda anatumia hii njia kupoteza trending, lakini kumbe moyoni mwake GIGYMONEY kiukweli ni mtu ambaye anaonekana anapitia wakati mgumu sana kwa sasa hivi. GIGYMONEY anapitia wakati mgumu sana, na kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuandika ujumbe ambapo anasema kwamba God I'm tired, Mungu nimechoka. Anasema I want to rest, nataka kupumzika. When God, ni lini Mungu? Anasema I'm so weak God, you say I have to depend on you. Uko wapi sasa? Unaona bwana, anasema kwamba Mungu mimi ni dhaifu sana, na Mungu ulisema kwamba napaswa kukutegemea wewe, lakini uko wapi sasa? Anasema this is too much for me God, kwamba hii sasa jamani, siwezi tena Mwenyezi Mungu. Anasema Mungu najaribu kwa ajili ya huyu binti yangu, kwamba Mungu najaribu kwa ajili ya huyu binti yangu tu, lakini nimechoka, nataka kupumzika. So hapa anachokisema GIGYMONEY ni kwamba anafanya yote, anahangaika huku na kule, kupigana huku na kule, mpaka hayo mambo ya connection yanatoka na nini, yote hayo ni kwa ajili ya binti yake Myra, lakini anasema amechoka choka sana. Na by the way watu pia walikuwa wakisema kwamba GIGYMONEY bwana, inawezekana jamani, hayo mambo yote ambayo anayafanya hovyo hovyo ni anapigana ile binti yake aweze kusoma, anapigana binti yake aweze kuishi maisha mazuri, anapigana binti yake aweze kuona kwamba nina mzazi ambaye ananihangaikia. Lakini sometimes sasa anajikuta mpaka anateleza, na ndio maana hapa GIGYMONEY anasema Mungu nimechoka. Na katika kuandika hii au huu ujumbe wake ameweza kuposti kitanzi, maanake kamba ile ya kujinyongea ndo ameweza kuiposti. So anataka kujinyonga, anataka kujikiri, anasema Mungu nataka kupumzika. Lakini wanasema kwamba dhambi zote kuna baadhi ya imani wanaamini kwamba dhambi zote zinasameheka. Hakuna dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini dhambi ya kujitoa uhai sio dhambi ya kusameheka, kwa sababu umetoa kile kitu ambacho Mungu alikupatia, Mungu alikihangaikia, alafu wewe unakitoa bure, unajua zile. Kwa hiyo wanasema kwamba dhambi ya kujitoa uhai ni ngumu kusameheka, kwa sababu hata toba yake huwezi kuifanya, kwa sababu utaifanya vipi sasa wakati tayari umeshajitoa uhai? Lakini dhambi zingine zote ukimwomba Mwenyezi Mungu anakusamehe na maisha mengine yanaendelea, lakini kujitoa uhai ni kitu ambacho sio kizuri. So hapa naona mastaa wengi wamejaribu kumshauri huyu akaja akasema kwamba jamani, huu ni upuzi sana watu wanaofanya. Watu wanaweza kuchukua maamuzi magumu kwa ajili ya upuzi. So huyu hapa anamlaumu Mange Kimambi kwa sababu kwamba haki nimejikuta nalia jamani. Anasema kwamba mkumbuke ni single mother da, ila Mange Kimambi Mungu anamuona. Pia akaja akasema kwamba usijiue bwana, utawapa watu dhambi mpya ya kuangalia ex ya marehemu. Pia akaja akasema jikaze mama, ya Mbaruti tunayo, Uwoya tunayo, Ambalulu tunayo, toka enzi za Nyerere, wao mbona wamejikaza mama, hayo yatapita tu. Huyu jamaa eti ajikaze mama, ya Mbaruti tunayo, ya Uwoya tunayo, Ambalulu tunayo, toka enzi za Nyerere, wao mbona wamejikaza mama.
Hayo yote atapita. Yakaja akasema alafu hii tabia ya watu kufanya ujinga na kusingizia watoto ife jamani. Anasema kaa mbona huku mitaani tunao hao wakina masingo madha, lakini wapo wamenyoka na wanalea familia zao. Tuacheni ujinga kutetea upumbavu. Watu hawataki kuumia kufanya kazi, wanataka kila siku kujirusha na kufanya mambo ya hovyo, kisingizio nalea mtoto mwenyewe. Sio kweli, wanawake tubadilikeni. Kazi zipo za kufanya nyingi tu. Kwa sababu kwamba tena ife kabisa, kwani yeye ndo wa kwanza kulea peke yake. Kwa sababu kwamba waje Uarabuni wawe mashagalai. Singo mama tupo kibao tu huko. Yakaja akasema kweli kabisa ulilosema naunga mkono. Kwa sababu kwamba we mbona haya bwana, kwa sababu kwamba yani umeongea pointi sana isee. Huyu mwanamke anapenda sana kujikuta yeye ndo kazaa dunia nzima kuliko wanawake wote duniani. Kifanya upumbavu tu anakimbilia kwa mtoto. Yakaja akasema huyu si alisema kujiuza kunampa kula na gari mbili. Anasema kwamba anakuresti tena kwa nini sasa? Anajifanyaga nunda kumbe maji baridi. Anasema kwamba kufa. Yakaja akasema kwamba si alisema hajali jamani, vipi tena ametangaziwa biashara watu wapande dau, inakuwaje tena? Kwamba bwana, by the way, huyo GigyMoney ndo alikuwa anasema eti oh, Mange Kimambi amemtangazia biashara watu watapanda dau na nini na vitu kama hivyo, lakini deep down moyoni mwake ni analia, anaumia kwa kitu ambacho kinaendelea. Kuko na wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote wanaona vitu kama hivyo. Sidhani kama inaweza ikakupatia amani na kuendelea kudunda. Sidhani. Ni wachache sana wenye roho ngumu kama hizo. So yeah, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.